Katika kaunti hii ya Mombasa ni kwamba mwaniaji wa kiti cha uwakilishi wadi cha Mjambere kaunti ya Mombasa, Bi Nuru Juma, hapo jana aliandaa shindano la mabondia katika uwanja wa Kadongo Mshomoroni ambalo lilishirikisha vijana wa eneo hilo huku ikivutia umati, ambapo mchezo huu ulikuwa wa aina yake kushuhudiwa katika eneo hilo. Taarifa hii utaipata baadaye kwa ukamilifu, lakini kwa sasa tuweze kusonga mbele na habari zetu, ambapo viwanjani ni kwamba Cameroon yashinda Burkina Faso bao 2-1 kabla ya Cape Verde kuizidi nguvu Ethiopia ya 1-0 katika mechi za ufunguzi wa klabu bingwa barani Afrika. Huyu hapa Colis Zewedi na taarifa kwa kina.
Hapo jana katika mechi ya ufunguzi ya kinyang'anyiro cha kombe la klabu bingwa barani Afrika, Cameroon walitoka nyuma na kuwalaza Burkina Faso magoli 2-1 katika mechi ya ufunguzi iliyojaa matukio mengi kwenye kombe hilo, kwani VAR pamoja na kadi nyekundu ilionekana kutumika katika uga huo. Hata hivyo, pasi ya kistadi kutoka kwa Gustavo Sangare iliweka Burkina Faso mbele katika kipindi cha kwanza huko Yaounde. Lakini penalti mbili kutoka kwa nahodha Vincent Aboubakar ziligeuza mchezo huo na kuhifadhi wenyeji kabla ya muda wa mapumziko. Kipa wa Indomitable Lions André Onana aliokoa mabao mawili muhimu kipindi cha pili, huku vijana wa Tony Conseco wakifungua kampeni ya kundi A kwa ushindi. Timu ya Cape Verde iliyokumbwa na visa vya corona iliilaza Ethiopia yenye wachezaji 10 goli 1-0 katika mchezo wa pili wa siku hiyo kwenye uwanja wa Olembe, huku mshambuliaji Julio Tavares akifunga bao la kichwa dakika za lala salama. Wenyeji Cameroon ambao wanatazamia kunyanyua taji la bara kwa mara ya sita wanarejea uwanjani Alhamisi dhidi ya Ethiopia.